Yes, tupo na mmoja kati ya kiongozi mkubwa kabisa kwenye kampuni ya Dimo Production ambayo imemsainisha rapper wa kibongo Rosa Ree. Na of course leo huyu binti amekabidhiwa nyumba ya kisasa kabisa milioni 400 gharama zake. So tupo na kiongozi wao. Mambo ni aje bro?
Baba akaniambia kama
Kama kawa. Tungependa kufahamu Rosa Ree kule South Africa anaperform vipi, mashabiki wanamfahamu, muziki wake unapenya, ana fans wa kutosha?
kwa hilo sitaweza kudanganya, lakini so far yes, Rosa Ree South Africa nyimbo zake zinasikika, zinapigwa na anakubalika pia.
Okay.
Yeah.
Na kama management mmejipangaje kumfanya Rosa Ree kuwa mkubwa kabisa Afrika?
Well, you gotta have to sit back and watch, lakini kwa so far mmeona mambo tuliyofanya tangu kutoka kwenye management nyingine mpaka sasa hivi. Ameachia chupa ya Way Up na MT, na there's much more amefanya pia, soon to release.
Okay, wewe ni Mtanzania lakini pia unaishi kule South Africa. Tungependa kufahamu unauzungumziaje mziki wa Bongo Flava, wasanii ambao wanaperform vizuri kwa wewe ukiwa nje kule, mziki wa nyumbani unauonaje?
Honestly, na ndio maana nikamsign, tukamchukua as a management, tukamchagua Rosa Ree. I don't think there's anyone. I'm a fan of Rosa Ree myself.
Okay.
Yeah.
Ukiachana na Rosa Ree, unahisi ni wasanii gani ambao kwa Tanzania wanasupport mziki wa nyumbani kufanya vizuri hata huko kimataifa?
Ray Navi something, you know, ni Rayvanny. Rayvanny, Diamond is well known. Jux, Vanessa, Harmonize. Yeah, of ndo watu ambao, yeah.
Ni msanii gani wa Kitanzania ambaye anapendwa sana South Africa? Anaongoza kupendwa kuliko wasanii wote wa Kitanzania.
Diamond ndo yupo midomoni kwa watu all the time. Yeah, hata Rosa Ree pia alivyokuwa, oh, from Diamond Place, sababu anachua Diamond kwamba ni chanzo kwamba amebeba Tanzania. Kwa hiyo msanii yote, oh, from Diamond side, so Diamond.
Okay.
Yeah.
Tungependa kufahamu pia ulikwenda lini South Africa, mishemishe zako ni zipi mpaka ukaamua kuishi huko huko tuka hivyo yani?
South Africa nimeenda 2002 kimasomo, nimeoa kule na nifanya biashara na maisha yangu ni kule South Africa. Yeah.
Okay, Dimo Productions ina wasanii wangapi ambao umewasainisha katika lebo yenu?
8.
8.
Yeah, South Africa 7, Tanzania 1, Rosa Ree.
Na mna mpango labda kuongeza wasanii kutoka Tanzania?
It's a record label, kwa hiyo milango iko wazi. Yeah.
Labda wasanii gani ambao wapo chini ya Dimo ambao sio wa Tanzania?
Nitataja majina utaweza kufahamu, lakini kuna Mtanzania mwingine anaitwa Moplat, newcomer, it's very good. Amefanya nyimbo na Rosa Ree pia. Soon will be coming out. Amefanya nyimbo na msanii wa G Nako pia as well, Nyando Tozi, na many more, na MT as well. So kuna Moplat, kuna T, kuna A1, kuna Kid Inc, kuna Sims. Yeah.
Connection ya Rosa Ree na MT katika collab ya Way Up ilikujaje?
Kama sisi management, unajua kabla hujafanya kitu sote tunafanya research yako na kuwa unajipanga. Na a part of music, uhusiano, mahusiano kwa ufupi, we have close relationship na wasanii wa South Africa. A part of kwamba ni wa muziki, lakini ni watu wa karibu kwetu sana. Kwa hiyo all this idea came up sababu tumeona kwamba we are close to these people na we love me. Mimi myself I'm a dancer, professional choreographer. Kwa hiyo MT ni mtoto karibu, a part of working together, lakini ni rafiki wa karibu sana. Kwa hiyo when Rosa Ree came, before tuja hajasaini kwetu, alikuwa na idea ya kufanya kazi na MT. Had been struggling kufanya kazi na MT for so long, lakini alipokuja kwetu nimeonyesha kwamba MT ni mtu wa kawaida sana kwetu sisi. Kwa yeah.
Ulishafikiria labda kuinua mziki wa Kitanzania kwa sababu tunafahamu kuna wasanii wengi Tanzania wapo wanakuja uwezo mkubwa, lakini nakuta wavuki boda bado wapo mitaani, uwezo wanao. Kama kiongozi wa Dimo Productions, ushafikiria labda kwa support wasanii hao?
Yeah, tumefikiria na ndio maana tunafungua branch nyingine Tanzania.
Kwa sababu tuna believe kwamba Tanzania wengi wana vipaji sana, ni kwamba infrastructures, financially na hawana ile support. Kwa hiyo South Africa ni sehemu, nchi ambayo inabidi sana vipaji. Kwa hiyo we believe soon kwamba a part of Rosa Ree tutafanya mambo makubwa sana kama Mtanzania, na natamani end of the day sio tu kuwa South Africa, lakini kuona wasanii wa Tanzania pia wanakuwa na wanaendelea.
Shukrani sana bro kwa time yako.
Pleasure.
Yes, mdau Mtanzania. Of course, kama kawa, mziki ni kazi, mziki ni ajira. Watu wengi wa Kitanzania wanaishi kupitia gemu ya mziki wa Bongo Flava. Mimi ni Esco kutoka SNS.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.